Bas, Wakenya, jina ni Lawi Arap Korir. Nimeona vitu zingine ambayo inaendelea Kenya hii. Ati ukilalamika useme mbona watu wanauawa, wengine anasema ati unaonea Wakale ama unaonea Mkale, ati ni wivu unaonea Mkale. Kama kwa mila ya jamii ya Wakalenjin kuua sio dhambi, tafadhali kwa watu wangu, kuua kwa Wakenya wengine si kitu mzuri. Mimi nashangaa hata ukianza kusema ati SHA haifanyi vizuri, mwingine anasema unaonea Mkalenjin. Ukianza kusema mambo na ujenzi ya kanisa haistahili itangulishe, kuna shida zingine ambayo tuko naye Kenya hii. Wengine anaanza kusema ati unaonea Mkalenjin. Kwani Ukale ni nini? Nimesikia watu wengine anafurahia ati viongozi wao wamesema ati watu wapigwe risasi. Watu wangu wa Kalenjin, ni nani amewahi pigwa risasi akiiba na Wakenya walalamike? Ni nani amewahi pigwa risasi akichoma police station na Wakenya walalamike? Watu ambaye Wakenya wanalalamikia ni wale watu ambao anapigwa risasi kwa barabara, ni wale watu ambao anashikwa, unasikia ameenda kukufa na ameshikwa na polisi ama DCI. Ni wale watu ambaye anashikwa na anapelekwa kwa police station, baadaye tunaambiwa amejigonga kwa ukuta ya police station. Watu wangu, mambo na ukabila hakuna kitu ambaye anasaidia. Shida yenye iko Kenya hii ni shida zetu sisi wote. Mtu akuje kusema ati anataka kujenga kanisa ya bilioni ya pesa, na kuna Waturkana wanasoma chini ya miti. Hata mi naona Mkale mwingine ameenda kuombea barabara barabara, ati watu wamekufa wengi na hakuna mwenye anasikia tukilalamika.
Kanyon taing'ung en sait neu ni Kiptayat. Kanyon ak saet nebo rirek we Kiptayat. Kikebononse en Tinderet we Kiptayat. Kiptayat Jesu, oret kou kit neu we Kiptayat. Making'ololen we Kiptayat, makebendi, kikoumionso lagokab biik, kikoumionso biikab pikipikinik chebo karisiek, makochomu lagokab biik. Kiptayat, ak kandoik chekitinye en Tinderet kikemwoi lakini makose we Kiptayandenyon.